Tiba TV, tunajali mawazo yako.
Kwa majina naitwa Shabani Hamis Kiumbe, kapteni wa special, wa Diploma 1.
Naam, captain wa Diploma 1, tumeona mkishiriki michezo na matokeo yalikuwaje?
Matokeo kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu. Matokeo timu game ilikuwa upande wetu kuanzia ground, lakini tumechezea nafasi, ndio hivyo tumeenda matuta, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuibuka mabingwa.
Na kadhalika, licha ya kuweza kuibuka mabingwa, tumeweza kuona ndani referee akitoa kadi. Wewe hili jambo umelichukuliaje? Wewe kama captain wa timu yako, na labda tunaweza tukasema kwamba timu yako na yenyewe imekuwa mojawapo ya watu ya timu ambazo zimepewa kadi.
Kwanza kiongozi wa nidhamu uwanjani ni refari. Kwa hiyo refari ndo anajua mapungufu yalipo na anajua ni namna gani anaweza kumuonya mchezaji wake. Kwa hiyo captain na refari ndo kiranja wa uwanjani. Kwa hiyo yeye ndo katoa kadi, hatuwezi tukamlaumu sana, lakini ndo hivyo tumeibuka washindi, nimefurahi.
Na kutokana na ushindi huu, tukiwa tunahitimisha, kutokana na ushindi huu, labda tunaweza tukasema kwamba bado tena mna mashindano mbeleni. Hayo unazungumziaje? Tutegemee nini kutoka kwenu?
Kwa kweli hapa hivi tulipoishia leo, washabiki wetu naomba wajitokeze kwa wingi, lakini pia vile vile nawaahidi game ijayo haiwezi kafika katika hatua hizi za mikwaju ya penalti, tutaishia uwanjani kwa goli nyingi sana.
Shukrani na hongera sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Samson Family Maulidi, ukipenda niite Mr. Kabanga. Ni kocha wa Diploma 1. Nimekabidhiwa nyadhifa sasa hivi tu na namshukuru Mungu niweza kuibuka washindi katika mchezo huu wa leo ambao ndio ulikuwa mchezo wangu wa kwanza nikiwa kama kocha. Nimeweza kuelekeza wachezaji na imani wamefanya nilivyotaka wafanye, lakini matokeo ya kupatikana kipindi cha kwanza wala cha pili yamekuja kupatikana hatua za penalty. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Naam, kadhalika na kuweza kupatikana hatua za penalty, nidhamu ya wachezaji wako uwanjani umeiona?
Inaniridhisha kwa kweli, wamefanya kile ambacho niliwaelekeza na niliwaelekeza kwamba wasicheze na refa, wacheze wao kama wao, na tumeweza kuwini mpira, tumeweza kucheza mchezo ambao hatujawahi kucheza nadhani.
Licha ya kwamba mmecheza mchezo ambao hamjawahi kucheza, tumeona kipindi cha kwanza na cha pili mmekosa matokeo, yani kutoka bila bila. Na je, tuseme kwamba ni kwamba mchezo ulikuwa mgumu au ni uchezaji wa wachezaji wako ulikuwa hafifu wakati?
Uchezaji wa wachezaji wangu ulikuwa juu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini ukija kwenye swala la pale mbele nadhani nitaboresha. Katikati na nyuma palikuwa vizuri, pale mbele ndo kidogo palikuwa na changamoto, ndio maana matokeo hayakupatikana kipindi cha kwanza wala cha pili.
Licha ya yote, baada ya yote niweze kukutakia hongera, lakini tutegemee nini licha ya kwamba captain ameweza kutuahidi mema? Je, mbeleni tutegemee nini licha ya kwamba mna mashindano mengi huko mbeleni?
Kwa kudra zake Mwenyezi Mungu tunajiandaa vizuri na mechi zinazofuata ikiwemo fainali hiyo tunaisubiria hapa. Tunaomba kwa Mwenyezi Mungu na imani tutashinda kwa yote.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa January Mapesa Misana, kapteni wa Special Diploma mwaka wa pili.
Naam, tumeona leo mkiwa katika mashindano haya, wewe na wachezaji wenzio, wewe ndio captain, wewe ndio nahodha wa timu. Hili unalizungumziaje?
Ndio.
Umeona nini katika uchezaji wa wachezaji wenzako?
Ni kweli ligi yetu ni ngumu, tumepambana mpaka hapa tulipofikia na kesho hatimaye tunaenda fainali.
Licha ya kwamba mmetoka 4-0 kama sijakosea, labda tuseme kwamba timu mliokuwa mkicheza nayo iko chini ya kiwango au labda kuna ugumu ambao mmekumbana nao ndani ya uwanja?
Ndio. Ndio. Ugumu upo, maana ni mashindano. Kila mtu anapoingia kwenye mashindano anategemea ashinde. Kwa hiyo hakuna anayeingia kwenye mashindano ategemee kutoka mapema. Kwa hiyo ni mbinu za uchezaji, maelekezo tuliyopewa na mwalimu, hatimaye tukayatimiza, ndio maana tumeweza kupata ushindi wa leo.
Tofauti na referee kwenye uwanja, kwa upande wa timu nahodha pia ni mtu ambaye anaangalia nidhamu ya wachezaji wenzake.
Ndio.
Tumewaona makocha wote wawili wakisema kwamba nidhamu ilikuwa shwari. Je, wewe unalizungumziaje?
Ni kweli nidhamu uwanjani ndio inayohitajika sana kwa wingi. Licha ya maelekezo ya mwalimu, lakini utulivu, nidhamu ya wachezaji, tumeweza kushirikiana, hatimaye tumepata ushindi.
Na labda tuseme kufikia hapo fainali, ahadi yako kwa wenzio kweli?
Ndio. Ahadi yangu ninayopenda tu kwa maisha wenzangu, wachezaji wenzangu, kwa kujituma, kujipa moyo, tuweze kupambana, hatimaye tuweze kuchukua ushindi finali.
Okay, mimi nikutakie kila la heri, lakini pia hongera sana.
Asante sana.
Sema kwa pamoja.
Wamecheza kama nilivyokuwa nimewaelekeza, na kwa nilichokiona wachezaji wamefuata maelekezo. Vile vile nilikuwa nimewaelekeza kuhusu nidhamu. Nimeona wachezaji wangu walikuwa kuna mapungufu madogo madogo kama binadamu, lakini wamefanya vizuri.
Naam, labda tuseme kwamba tumeshaidiwa kwamba kuna makubwa kesho, lakini licha ya kwamba assistant kocha wako au kocha namba 2 amesema nidhamu iko safi, ilikuwa shwari. Wewe unalizungumzia?
Kwa kweli naungana na mwalimu mwenzangu, nidhamu imetekelezwa kwa wachezaji wote na sina shaka na wachezaji wangu. Kapteni wao ametoa maelekezo, wachezaji wao wamehamasishana wote. Namshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama.
Labda kuna mapungufu yoyote ambayo umeyaona ndani ya uwanja wakiwa wanacheza?
Mapungufu hayo tutaenda kujadili benchi la ufundi, maana ni sehemu ya mchezo. Mapungufu yapo madogo madogo.
Na mimi nikutakia kila la heri kuelekea katika fainali, lakini pia hongera.
Shukrani sana. Kazi.
Kwa majina naitwa Nestor Panju, assistant coach kutoka Special Diploma mwaka wa pili, chuo cha walimu Kasulu.
Na labda umeangalia nidhamu ya wachezaji wako ndani ya uwanja ilikuwa vipi, kadri na wewe ulivyowafundisha na wenyewe walichofanya uwanjani, je, ni sawa au kuna sehemu wamejikosea?
Wachezaji wamejaribu kutekeleza maagizo ya kocha kwa 98%, japokuwa kulikuwa kuna mapungufu machache ambayo tunaenda kuyafanyia jambo mimi na benchi kwa ujumla.
Na labda umesema kwamba kesho tutegemee mazuri, lakini kumbuka mpira una matokeo mara mbili. Labda ikitokea ikashindikana, wewe utamwambia nini labda shabiki wako, kwa sababu sasa hivi macho ya wengi yako juu yako?
Bila shaka nahakikishia mashabiki wangu wategemee burudani. Naahidi kutokuangusha pia, na ikitokea japo ni asilimia chache kushinda kupoteza mchezo wa kesho, kwa naahidi waje kwa wingi katika uwanja wa Kasulu Stadium waweze kufurahia mpira safi.
Shukrani sana na nikutakie kila la heri katika kuelekea katika fainali.
Asante na kutakia kazi njema.
Mr. Tiba TV, tunajali mawazo yako.